Tukiwa tumebakisha siku chache kuweza kuelekea katika kilele cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kufanya ufunguzi wa tamasha la 10 la maonyesho ya biashara ambalo liliambatana na ufunguzi wa kiwanja kipya cha maonyesho ya biashara hapa visiwani Zanzibar kilichopo Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Hafla hii ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi. Rais Dr. Mwinyi alipowasili alitembelea na kukagua mabanda ya maonyesho ya wafanyabiashara yaliyopo katika eneo hili. Katibu Mkuu Wizara ya Biashara Ali Hamis Juma alisoma taarifa fupi ya kitaalamu kuhusu maonyesho haya pamoja na ujenzi wa kiwanja hichi cha maonyesho ya biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya maonyesho haya kwa mwaka huu yalijumuisha ujenzi wa eneo jipya la maonyesho hapa Dimani. Ujenzi ulianza baada ya kutiana saini na mkataba na kikosi cha JKU kwa ajili ya ujenzi wa eneo hili na vile vile kampuni ya East African Commercial Logistics Center ya China kwa ununuzi wa mashamiana na magazebo yanayotumika katika maonyesho haya pamoja na vifaa vyake vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa eneo hili jipya la maonyesho ulianza mwezi Mei mwaka 2023 ambapo ulihusisha kazi za usafishaji na uwekaji sawa wa eneo lenye ukubwa wa ekari 11, ujenzi wa ukuta, ujenzi wa vibaraza vya kuwekea mashamiana, ujenzi wa jengo la utawala ambao unaendelea hapa pembeni kwetu, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa maegesho ya vyombo vya moto, ujenzi wa miundombinu ya maji na umeme, ujenzi wa barabara za ndani pamoja na uwekaji vitofali kwa ajili ya watembeaji wa miguu, ujenzi wa mifumo ya maji machafu na mengineyo. Ujenzi huu uligharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 8.2 ambao ulijumlisha masuala ya ujenzi wa uwanja pamoja na vifaa vyote vya maonesho.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban alizungumza machache juu ya maonyesho haya pamoja na ujenzi wa kiwanja hichi.
Mheshimiwa Rais, ulitueleza katika moja kati ya majukumu ambayo sisi Wizara ya Biashara tunatakiwa tuyatekeleze ni kujenga uwanja wetu wa maonyesho kwa kutumia mashamiana maalum. Mheshimiwa, msaada wa kifedha na mwongozo wako umesaidia sana kujenga eneo hili na kwa kweli tumefarijika sana na kupata sehemu hii ya kudumu. Mheshimiwa Rais, fedha zilizotumika hapa katika ujenzi wa uwanja huu na ujenzi wa barabara zake pamoja na ununuzi wa vifaa ni kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapa hakuna mkopo kutoka taasisi au shirika la kifedha au wadau wa maendeleo. Ni fedha za walipa kodi wa Zanzibar.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, ulifika wasaa wake wa kuzungumza na wananchi waliohudhuria katika hafla hii.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutupa uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo katika hafla ya ufunguzi wa uwanja wa maonyesho na maonyesho yenyewe ya 10 ya biashara hapa Dimani. Maonyesho haya ya biashara ni sehemu ya maadhimisho ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ambayo yanatimiza miaka 60. Tofauti na miaka mingine iliyopita, kwa mara ya kwanza maonyesho haya yanafanyika katika eneo hili jipya la kudumu tokea yalipoasisiwa tena mwaka wa 2014. Lengo kuu kama ilivyotanguliwa kuelezwa ni kuweza kuwapatia wafanyabiashara fursa ya kuonyesha na kuuza bidhaa zao na huduma wanazozitoa pamoja na wananchi kupata fursa ya kubadilishana uzoefu wa kibiashara. Aidha, maonyesho haya yana lengo la kutafuta wanunuzi wa bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na wajasiriamali na wafanyabiashara wetu. Niipongeze wizara kwa kuendeleza maonyesho haya na kuwapatia masoko wajasiriamali ili waweze kutambulika kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo kwa sasa tuna eneo jipya na hivyo ni wajibu wetu hasa wizara kulitangaza vizuri na kufanya maonyesho haya yawe ya kimataifa kwa kutimiza vigezo vyote vinavyotakiwa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, pamoja na upya wa eneo hili, nimeelezwa kwamba katika maonyesho haya yameshirikisha jumla ya washiriki karibuni 500 kutoka taasisi za serikali, Sekta binafsi, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo, pamoja na wajasiriamali wa ngazi mbalimbali. Kati ya washiriki hao kuna idadi ya kuridhisha ya washiriki waliotoka nje ya Tanzania. Kwa niaba ya serikali natoa shukrani zangu za dhati kwa washiriki wote kwa kuamua kuungana nasi katika kuzitangaza bidhaa zenu katika tamasha letu hili bila ya kujali upya wa eneo letu hili. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba tamasha la 10 la maonyesho ya biashara hapa Zanzibar pamoja na eneo hili jipya la maonyesho sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sekta ya biashara ni moja ya sekta tegemezi nchini kwa kuongeza na kuinua pato la taifa ili kuleta maendeleo na kusaidia wananchi. Wananchi na wafanyabiashara tujitokeze katika maonyesho haya ili kutimiza lengo la serikali la kuinua maendeleo ya taifa letu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.